Naam, jambo, habari ya asubuhi mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika kipindi cha usomaji na uchambuzi wa magazeti. Na leo utakuwa nami Yusuf Mohamed Digosi, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya mwisho kati ya siku 21 za maombolezo ya kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17 mwaka huu katika hospitali ya kumbukumbu ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Siku ya leo mezani kwangu niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru ukweli daima na michezo. Tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani pamoja na gazeti la Sport Extra. Habari kubwa gazeti la Majira, mkurugenzi atenguliwa ateuliwa ndani ya saa 12. Ni katika uteuzi wa Rais Samia juzi, aandika rekodi mpya. Aliwahi kusimamishwa na bodi akarejeshwa na JPM, kufutiwa kesi na DPP. TMA yatoa angalizo la mvua kubwa. Baraza la Ulamaa lateua mashehe wa mikoa 19. Rais Samia apongezwa uteuzi wa mawaziri makini, na msimamizi wa mnada Igunga atumbuliwa. Habari hizi zote unazipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Kupata habari za ndani zaidi unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti hili. Mwananchi Tanzania, habari kubwa, siri nzito nyuma ya uteuzi wa Samia, kupanda kushuka na safari ya uongozi mabosi TRA, TPDC, na wabunge wafunguka kuhusu awamu ya 6. Mufti Zubeiri abadili mashehe 19. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia na uteuzi wa kimkakati leo, mwisho wa maombolezo ya kifo cha Magufuli. Habari zote hizi unazipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii, vigogo Chadema wamfagilia Samia, Mbowe amkumbushia swala la katiba mpya. Habari kamili ukurasa wa 2. Mufti ateua vigogo nafasi nyeti, mlima milima mabonde, safari ya kamishina mkuu wa TRA, na vyama 7 vya kosa sifa uchaguzi mdogo Muhambwe, na wadau wapongeza uteuzi lakini wanasema jinsia izingatiwe. Uhuru ukweli daima, panga pangua ya Rais Samia yazidi kuwagusa wananchi. Wazee CCM da wamfagilia Rais Samia, na SMZ Mzee Karume kwa ukarabati wa nyumba za maendeleo. Hayati Dr. Magufuli atakumbukwa na kuenziwa daima. Siku 21 za maombolezo zilizotangazwa na serikali zafikia tamati leo. Habari kamili unaipata ukurasa wa 6. Na mtazamaji, na kukumbusha endelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV ili uwe wa kwanza kupata habari. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea moja kwa moja tutakuja kuyatupia macho yale ambayo yamepewa uzito na kipaumbele katika magazeti ya habari za michezo. Usiondoke. Naam, tumerejea na kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni uchambuzi na usomaji wa magazeti, na mimi ni Yusuf Digosi, na sasa ni muda wa kuyatazama yale ambayo yamejiri katika kurasa za habari za michezo, na nikianza na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa kwa Yanga hii mtaumia. Tunaenda kumaliza show hii. Ni kauli ya kocha wa Simba Gomes Darosa, ataja mipango ya kihistoria. Luis Chama mzuka mwingi. Na kimataifa hapa, visasi kukujuana vya tawala Ulaya, na Ronaldo alipwa haki za kuminywa. Habari kamili unaipata ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sport Extra, Simba wale wakielekea Misri leo, Mugalu nje, Boko ndani. Gomez atangaza kuichapa Al Ahly kwao. Carlinhos ashindwe mwenyewe Yanga, na Saido aanza program maalum Yanga.
Toa Auba mweke Gabriel Martinelli. Na Yanga yatenga pointi za ubingwa, kiungo Yanga awataja Chama, Wiz Ibenge awapa Simba kombe la Afrika. Majira michezo, Simba kuwafuata Al Ahly leo na Yanga waionya KMC. Mwananchi Tanzania michezo, Simba inaweza kucheza fainali ya CAF. Hiki ndicho kinachoiunganisha Namungo FC, kinachoiangusha Namungo FC kimataifa. Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kinaiangusha Namungo kimataifa, ambayo imepoteza michezo yote mitatu ambayo imeshuka dimbani katika michuano ya kombe la shirikisho. Habari Leo michezo, Onyango aahidi makubwa Simba. Niyonzima anasema haturudii makosa msimu huu, na mwanariadha Kenya avunja rekodi ya dunia. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari za michezo, Simba yatisha vigogo CAF, Neymar aziweka katika mizani PSG Barcelona, Yanga Sports Club kuikwepa mbeleko ya Simba CAF. Na Uhuru ukweli daima michezo, Gomez awapania Waarabu asema atawafunga kwao, na Galib aongeza mzuka Yanga. Na upande wa burudani, AT mipango yote kimataifa, habari unaipata ukurasa wa 21. Na shukrani sana kwa wewe ambaye uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati ya kipindi hiki cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Mimi naitwa Yusuf Digosi, na kukumbusha kwa mara nyingine tena usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV, na ifikapo majira saa 4 kamili tutakuwa mubashara kurusha tukio la uapisho wa makatibu wakuu wa wizara ambazo Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya uteuzi juzi pamoja na wakurugenzi wa taasisi. Aliyekuwa akisimamia matangazo haya ni Idi Lugendo. Tukutakie asubuhi njema. Tukutane saa 9 kamili kwenye kipindi cha michezo. Asante na kwaheri.